Guys, welcome back to my YouTube tena, ninawasalimia tena, hamjambo, natumai mko wazima. Pia mimi niko salama ndani ya Yesu. Guys, ni siku njema tena tumeweza kuiona, tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Kila siku anawaambia tafadhali tumshukuru Mungu, juu kumshukuru Mungu ni jambo yenye ambayo ni ya muhimu katika maishani mwetu. So guys, venye mnaniona hivi, mimi niko poa, sina mahali popote penye ambapo pananiuma. Ninamshukuru Mungu. Mbona nisimshukuru sasa? Kuna mtu angetamani kufika penye ambapo nimefika, maybe hajafika. Kuna mtu angetamani kuona siku ya leo na hajaiona. So guys, mimi namshukuru kila uchao, kila ninapojipata niko mzima, ninasema ni asante. Hata kama shetani hujaribu sana kuona kama ananiweka chini, bali najua kana kwamba nitasimama, nitazidi kumtumikia huyo Mungu na atazidi kuwa mwokozi wa maisha yangu. So guys, nasema ni asante sana kwa wale marafiki wenye ambao mmekuwa pamoja nami, wenye ambao mnaniombea sana wakati kama huu mgumu, wakati ambao kama huu wa majaribu wenye ambao shetani hutumia rafiki yangu ili kuweza kunihangaisha, but najua kana kwamba shetani hauna uwezo. Ulishindwa huko duniani, huko mbinguni ukarushwa duniani, na hata huko kuzimu ulishindwa. Ninajua kana kwamba utashindwa, hauna uwezo wala katika maishani mwangu. So guys, mimi ninajua kana kwamba leo tuko tarehe 7 by the way. Mama Gift aliniambia nimpatie hadi tarehe 10. So mimi ninangojea tu, ndio maana mnaona hiyo story kwanza nimeiweka kando. Wengine mko pale mnasema hiyo ni vipindi, mnasema ni nini, ni sawa, chochote chenye ambacho mtaongea, but najua kana kwamba Mungu ndiye anajua ukweli. Sawa? Wewe yuko hapa hujui ukweli na siwezi kulaumu comment pale. Hata maybe angekuwa ni mwingine pia mimi ninge comment pale niseme hiyo ni kipindi. But ninajua kana kwamba Yesu atanitendea na chochote chenye ambacho kinakuwa kinaendelea katikati yangu na Mama Gift nitawaletea. Okay. So guys, leo nimekuja by the way, nataka tungezungumzia hili neno yenye ambayo nilipata kwa mtandao. Ni venye nilikuwa sijapata nafasi mzuri. Unajua ni vizuri tufanye kazi guys. Mimi nawaambianga tu kila wakati tufanye kazi. Biblia inatuambia kana kwamba tutakula kwa jasho letu. So mimi napoona kama hutaki kufanya kazi ni shauri yako, but mimi lazima nifanye kazi. Na acha nikwambie, usipopenda kufanya kazi ndio naona mtu anajipata kwa majaribu ya kukoni watu, ya kupenda vitu za bure, yani kutapeli. Juu hutaki kuchoka, hutaki kufanya kazi. But mtu kama mimi, hata kama mnasema ati oh Kamacha ni mkola nini, utakaa sana na utangoja sana bila kusikia ati Kamacha amekukoni mtu. Na kama utakuwa umenipatia, utakuwa umenipatia kwa njia mzuri. Wewe ukigeuza Kiswahili yako lete tu hapo anza kusema sijui nimekukoni nini nini, ni sawa, but mimi sikoni mtu. Ukitaka kunibaia kitu nibaie kwa roho mzuri, kwa roho mzuri. Hivyo tu. Na mtaona tukiendelea mzuri, na hiyo ndio maombi yangu. Huwa ninamshukuru Mungu ndiye at least nisije nishikwe na hiyo tamaa ya kufika wakati niweze kutoka katika uwepo wa Mungu. Ati sasa naanza kufanya vitu zenye ambazo hazimfurahishi hata Mungu wangu. Juu hata mimi sifurahii nikiona kama yangu penye tu guys, Kama mnaona mimi kupitana tu hiyo yenye ambayo tulipitana Mama Gift nileta paka hapa kwa mtandao. Na je sasa mwenye ambao la pia mwingine alimkopesha. Anyway, hiyo story singetaka kuiongelea zaidi juu nangojea hiyo tarehe 10 ikifika, akikuja nitakisha tu bado ninawajulisha kila kitu. Hata kama mnasema hiyo mambo nitoe kwa mtandao, nitaiweka hapo. Nitaiweka hapo. Juu hata hapo hapo bado kuna wenye ambao wanadaisha pesa zao. Hapo kuna wengine bado wamepitia yenye ambayo nimepitia na ni lazima nitaiweka hapo. So guys, leo ningetaka tuongelee kuhusu watumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu mwenye ambaye tunaona pale mtandaoni anaitwa Pastor, anaitwa Yohana. Kuna zile vitu zenye ambazo amefanya. Yaani wakati ambapo alikuwa anafanya deliverance, anafanyia madamu mwingine hapo deliverance, amechikachika huyo madamu, amemchikachika mpaka sehemu zake za siri. Yaani kuna vituko zimetendeka mali pale pako, ukiangalia tu hivyo naambia Mungu, wow, hii yote imehappen tu kwa hii dunia. So guys, mimi ningetaka tu comment tu pale kuhusu hilo jambo, wewe uliona namna gani? So ningependa sana ucomment tu pale, wewe hilo jambo uliona namna gani? Hilo jambo wewe lilikufunza nini? Jua tu nikwambie, mimi nitafuata maandiko. Na mimi ninajua tu maandiko, hakuna kitu yenye ambayo iko kwa maandiko yenye ambayo hakitatimia. Niulize ni kwa nini? Biblia yenyewe inatuambia kana kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Sasa ulikuwa unangoja nini? Mlikuwa mnangoja nini?
Kwambia vitu kama hizo lazima zitendeke ndio at least neno la Bwana liweze kutimia. Juu mambo kama hizo zisipotendeka neno la Bwana halitatimia. So wale watu ambao ndio tuko ndani ya roho, mambo kama hizo zikitendeka, sisi tunashukuru Mungu, tunamwambia Mungu asante sana juu at least neno lake limeweza kutimia. Iliandikwa pale wakati wa mwisho kutakuwa na manabii wa uongo, na ndio umeanza kuwaona. Ngoja tu nikwambie, sio wote wanayemuita Bwana Bwana wataingia. Watamuona Mungu. Usiwahi danganywa. Saizi mnaona kuna magazeti, unapata kuna Nairobi Gospel, unapata tu magazeti zenye zimetokelezea za maajabu. Na wako na siku yao ya Friday, na hilo gazeti linatokanga kila Friday. Unapata pale mtu ameingia Illuminati, mtu ameingia Freemason pale, eh? Amekuwa pale amepewa pesa, anaambiwa enda ufungue kanisa. Anapewa nguvu za maajabu, anakuja anafungua kanisa. Akifungua kanisa anaanza kufanya miujiza za kila aina. Sasa hiyo washirika mnaanza kujaa. Juu mnapenda sana miujiza. Mnapenda sana miujiza. Shida yetu ni kupenda sana miujiza. Tunapenda njia za shortcut. Mnafika pale mnajazana. Na kwa ule pastor mwenye ambaye anahubiri neno la ukweli, unapata tu ako tu pale na bibi yake na washirika wawili watatu. Hata akilia tu hata amlipie karenti, hakuna mtu anaweza mlipia karenti. Lakini kwa hizi za miujiza, hata ukiambiwa toa milioni 1, mnakuwa mnang'ang'ania tu. Yaani mnang'ang'ana kila mtu kama mnashindana kutoa. Mnanielewa? Sasa huyu mtu maybe ameenda pale kwa Freemason, amepewa pesa yake, hakuja afungue kanisa ndiye aanze kunasa watu wa Mungu kama mjaigundua. Amefika hapo amefungua kanisa, kumeanza kufanyika miujiza za kila aina, miujiza za kila aina. At the end of the day lazima awaonyeshe anamtumikia nani. Lazima atawaonyesha at the end of the day anatumikia nani, kwa sababu neno la Bwana lazima litatimia, mandugu zangu. Neno la Bwana lazima litimie. Na Biblia inatuambia kana kwamba tutajulikana kwa mazao yetu. Kila mti utajulikana kwa matunda yake. Huwezi niambia ati utapanda ati paipai umeipata imeweka mananasi. Since when? Since when? Ati unapata binadamu ati amezaa nyoka. Ha? Hizo ni mambo za ushetani. Hizo ni mambo za ushetani. Na juu shetani ako kazi. Ha? Lazima afanye kazi. Lakini mimi ninafurahia sana juu neno la Bwana linazidi kutimia kati kulingana na maandiko venye anasema. Mtawajua kwa matendo yao. Mtawajua kwa matendo yao. Sasa simeona matendo yake? Si mumeona matendo yake? Wacha huyo, kulikuwa na mwingine pale Nakuru alikuwa anaitwa Pastor Handsome. Hiyo kanisa ilikuwa inaingiliwa wanawake amvai ndani, amvai ni nguo za ndani. Unafaa kuvaa nguo refu hivi kama venye nimevaa, navaa nguo refu, but usivae nguo ya ndani. Na ulikuwa unaona washirika wanajaa. Kwanza sana sana sisi wamama sijui tunakuwa na shida gani. Wamama sijui tunakuwa na shida gani. He? Hiyo kanisa walikuwa wanapata na mlikuwa mnaingianga na nyuma nyuma. Na nyuma nyuma, na nyuma nyuma, na walikuwa wanaingia. Na umeambiwa tu vizuri masharti wanaingia bila kuvaa nini ya ndani. Lakini waliwahi kosa kuingia? Waliwahi kosa kuingia? Nataka mniambie. Mtumishi wa Mungu anapokuambia unafaa kuingia bila nguo ya ndani, kama ni ukweli uko na akili zako timamu, mbona usijijazie? Mbona usijijazie? Vitu zingine, ngoja niwaambie, vitu zingine ni Mungu anaruhusu zitimie kulingana na maandiko yake. Jua zisipotimia bado mtabaki mkishuku neno la Mungu. Zisipotimia mtarudi tu kusema hii neno la Mungu haikutimia, basi sasa hii inatimia. Nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Hatisi umeanza kuwaona. Kwangu ninasema haleluya. Hatisi nimeona kana kwamba neno la Mungu linazidi kufanya nini? Kutimia. Mmeona matunda yake. Juu neno linatuambia kana kwamba mtawajua kwa matunda yao na kwa matendo yao. Kila mti usiozaa matunda mema ukatwe na utupe ndani ya moto. Uchomwe. Na ndio hiyo ameanza kukatwa. Usitarajie ni vizuri sana kama mtumishi wa Mungu alikuwa anajifanya ni mtumishi wa Mungu, unatandikwa, unaanikwa dunia mzima.
Tayari amewekwa ndani ya moto, utachomeka. Utachomeka. Madada zangu, mandugu zangu, tuwache kuchezewa akili. Singependa sana kuongelea hii mambo sana. Juu furaha yangu na mambo yangu huwa naambia Mungu, sitaki kukosoa matumishi wake. Ninataka at least nikuwe na neno la kumwambia kila wakati, neno ambayo ni ya kumtukuza Mungu. Neno ambayo ni ya kumtukuza Mungu, neno ambayo ni ya kuwajenga, neno ambayo ni ya kuwaweka katika njia za Mungu. But inabidi pia. So guys, wewe umejifunza nini katika hiyo mambo? Ulipoona hiyo clip, ulipoona hiyo video, huyu pastor akifanyia huyu mwanamke namna hivyo, Anamtoa mapepo ati sasa anamtoa mapepo huko chini. Tangu lini? Tangu lini? Wacha tu mimi niwaambie ukweli. Niliwahi patana na pastor wa aina hivyo. Mtoto wangu nimeenda, mtoto wangu ni mgonjwa, wakati huo nilikuwa na mashida sana. Mtoto wangu ni mgonjwa, nikaelezewa na rafiki yangu mahali penye ambapo naweza enda nikaombewa. Na wamama tunapenda sana waombaji. Nikiwa mmoja wao, nilikuwa mmoja wao wakati huo. Kuingia pale na kuambia, pasta niambie niweke mtoto chini. Na baada alikuwa akiremba kama huyo. Ile vitu kwenye alikuwa anataka kunifanyia, juu alichukua mafuta akaanza kunipaka na place yenye alikuwa ananipaka, hata mimi alikuwa anataka yenyewe kuondoa mapepo huko. Mpaka nikamuuliza, kwani mimi ndio mgonjwa ama mtoto ndio mgonjwa? Hivyo ndio tukosana pasa, nikachika njia nikaenda. Najaribu kuwaambia nini? Tafadhali tukae macho. Sasa ni nyakati za mwisho. Sasa ni nyakati za mwisho. Na neno la Bwana lazima litimie, hatutaizuia kutimia. Lazima itimie ndio mjue kuna Mungu. Mimi huwa naambia Mungu asante sana kwa watu kama hao kila wakati wakiwanikwa. Mnaona magazeti za maajabu zimetokelezea. Magazeti za maajabu. Na hizo magazeti kila Friday inatoka pale na Nairobi Gospel. Inatoka tu. Mnasoma tu, mnaenjoy tu. Mnaenjoy tu. Wamefungua paka kanisa lao ya kila Friday. Mnaenjoy tu. Wacheni tu niwaambie. Tuko mahali pabaya sana. Mimi ningetaka saizi ni wakati wa kuomba, kumuita Mungu. Sasa ni wakati wa ambao kila mtu ajitambue uko pande gani. Makanisa kubwa kubwa zitaendelea kufunguliwa Bwana. Zitafunguliwa, zinafunguliwa kila uchao. Batakuja kwa njia moja, lakini Mungu atawasambaratisha kwa njia ngapi? 7. Hiyo ni neno la Mungu linasema. Zitafunguliwa, acha nikwambie. Bataenda huko kuzimu wapewe pesa. Bakuja wawafungulie. Batakuja na vitu za mamilioni hapa duniani. Batakuja wafungue mabiashara makubwa makubwa. Nyinyi muattractiwe sana kupenda kuwajoin. Uone tu pale Mungu anatenda kazi. But at the end of the day lazima watayanikwa. Lazima neno la Mungu litatimia. So guys, mimi ninasema ni asante sana kwa kunipa muda wenu. Ninaomba msikize hilo neno, na kama ukuweza kuwatch hiyo video, ni vizuri tafuta hiyo video yenye ambayo ninaongelea uweze kuiwatch, uniambie kama hiyo ni kitu yenye ambayo inastahili kufanyika. Na tafadhali muache kupenda kuwekelewa mikono na wachungaji. Biblia inatuambia kana kwamba wakati ambaye hekalu la Bwana lilipasuka, kila mtu anaweza enda mbele za Bwana. Na hutaki kujiombea, unataka tu kuombewa kila wakati. Unataka tu kuombewa kila wakati. Mimi huwa ninaomba Mungu kila siku azidi kunipaka mafuta. Juu mimi ningetamani sana, natamani sana, tamanio yangu ni kumtumikia huyo Mungu. Yaani ni nsambaza injili, eh? Hai, hata kwa shetani nilifanya kazi ya kutosha. Sasa hivi nataka kumtumikia Mungu. Na ukweli ukuwe ukweli. Sasa ni wakati wa kumtumikia Mungu. Ni nyakati za mwisho. Watoto wako utawalea kwa njia gani? Unawafunza nini? Mnapata nafasi hata na kushare neno la Bwana, ama tu ni kupiga tu mdomo kila saa kwa mshahara kusengenya majirani? Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mimi ninawapenda sana kama familia yangu. Mimi ninaomba mzidi kuniombea, mzidi kuchikana pamoja nami. Mimi ninajua hapa kuna watumishi wa Mungu, hapa kuna watu wa Mungu wakubwa sana. Mimi ninawaambia saizi hata kukua kwangu hapa ni kwa maombi yenu. Nilishikwa na stress sana baada ya kupoteza pesa zangu. Nilishikwa na stress, sikuwa nalala usiku na mchana. But kwa sasa ninaweza cheka.
Na ninajua kana kwamba Mungu atatenda. Na yote yalitendeka ndio Mungu ajue, atujue zaidi. Ndio mtujue zaidi. Wacha hivyo wenye mnasema nataka kunyang'anya mwingine channel. Nani ameambia niko na haja na hiyo channel mimi? Sina haja na hiyo channel, na naweza fungua ingine wa kunifollow watanifollow. Ninaweza fungua wengine na wa kunifollow watanifollow. Sio lazima nikuwe na channel na Mama Gift. Nani amewaambia? Hata hakuniambia niifungue hiyo channel. Mimi mkisema nataka kumnyang'anya channel namuachia na nafungua ingine. Na nafanya kazi zangu, nafanya shughuli zangu. Nimebarikiwa Bwana na vitu mingi sana za kufanya. Kama neno la Mungu naweza lihubiri vibaya sana. Na Mungu apate shukrani. So guys, mimi mshinde poa, ninawapenda sana, but wanawake tafadhali, tafadhali, tafadhali tuchunguze hiyo maombi tunapokuwa tunaenda. Ndio tunapitianga majaribu mingi sana, lakini mambo ya kwenda kuombea maji tunaguzwa mikono, tunaambiwa sijui fanya hivi, mwingine anakuambia sijui peleka hii kwa nyumba, mwingine anakupatia kitambaa, sijui unafanya fanya hivi, fanya fanya hivi. Wewe Yesu aliona akipatia nani? Wakati Yesu alikuwa anatoa mapepo, hizo ndio visanga zilikuwa zinafanywa. Tafadhali nawapenda sana na mstay tuned, mlike the video na mshare. Mshinde poa. I love you. Bye bye.